Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye Maisha ni Hadithi hapa kwa Ijiji Podcast. Na leo hadithi yetu pengine haihusu kuhusu nyumbani Zanzibar wala eneo la Afrika Mashariki, lakini hadithi yetu ni hadithi kuhusu maisha. Ni hadithi ambayo inahusu mchezaji mashuhuri kabisa ambaye alivuma sana kwenye kombe la dunia la mwaka uliopita nchini Qatar, Achraf Hakimi, mchezaji wa Morocco huyu ambaye ni mzaliwa wa Hispania na sasa hivi anachezea timu ya moja nchini Ufaransa. Si mtu wa michezo, kwa hivyo nisamehe kwamba nitakuwa sijui majina ya timu, lakini naijua story yenyewe kwa sababu nimeisoma kupitia vyombo vya habari vya hapa Ulaya na imevuma sana siku mbili hizi tatu. Achraf Hakimi na mke wake Hiba Abouk wameachana, wametengana. Na Hiba Abouk amekwenda mahakamani kwenda kudai haki yake, tuseme wanaposema katika mila za desturi za hapa Ulaya, wanapoachana watu hugawana mali. Kwa hivyo kwenda kudai mgao wa mali, na akataka nusu ya mali ambayo anaimiliki Achraf Hakimi. Achraf Hakimi ni mchezaji ambaye ni miongoni ambao alipwa sana au analipwa vizuri hapa barani Ulaya. Anapokea zaidi ya euro milioni 1 na kitu kwa mwezi. Ni fedha nyingi sana hizo unazopiga hesabu za shilingi ya Tanzania au shilingi ya Kenya. Si fedha kidogo, ni mabilioni ya shilingi ambayo anapokea kwa mwezi. Sasa baada ya kwenda mahakamani kwenda kutafuta haki yake hiyo, akagundua kwamba kumbe Achraf Hakimi hamiliki kitu chochote kile katika maisha yake. Fedha yake, mshahara wake, kila mali yake ipo kwa jina la mama yake. Tunakumbuka kwamba Achraf Hakimi miongoni mwa sababu zilizofanya avume sana katika kombe la dunia ni kwamba kila akifunga goli, kila nchi yake Morocco, timu ya taifa Morocco ikipata ushindi, basi alikuwa anatoka kwenye uwanja na kwenda kwenye jukwaa na kwenda kufurahi, kushangilia na mama yake akimbusu, akicheza naye na kadha wa kadha. Kwa hivyo Achraf Hakimi kwa hakika ni mtoto wa mama wanavyosema wenyewe, kama alivyo kwa mfano Ronaldo pia, lakini hatujui kuhusu Ronaldo, je, naye pia mali zake ziko kwenye na mama yake mala, lakini Achraf Hakimi imethibitika kwamba mali zake zote zipo kwa mali ya mama yake. Inaambiwa kwamba hata akitaka kununua nguo yake mwenyewe kumuomba mama yake kwamba amnunulie, au kumpa pesa mama yake ampe akanunue nguo mpaka hivi sasa. Kwa hivyo mke wake alipokwenda mahakamani kutaka kudai mgao wa mali, akaambiwa bahati mbaya sana yule kijana hamiliki kitu, mumeo hamiliki kitu, mali zote ni za mama yake. Kwa hivyo kavuma kwa mitandao ya kijamii hivi sasa, wanaume wakisema mabaharia, wakinapojiita wenyewe mabaharia yapata mkombozi, namna ya kuweza kushughulikia na hali hii, kwa sababu kwa hakika katika mataifa ya magharibi hasa limekuwa jambo la kawaida sana hilo, wanaume hasa waliokuwa mastaa maarufu au wenye viongozi wakubwa wenye fedha zao, mara nyingi sana huingia katika suala hili la kupoteza fedha nyingi sana kwa sababu ya talaka, na baadhi ya wakati imechukuliwa kwamba labda hutokezea kwamba ndoa zinatumia kama ni kitega uchumi baina ya wanawake na wanaume. Si wanawake peke yao, na wanaume pia, watu wengine nao pia hufaidika na kutega uchumi hichi, kwa maana ya kusema kwamba ndoa ikivunjika baina yao huenda mahakamani wakadai mamilioni kwa mamilioni ya dola au mayuro yaingizwe katika akaunti zao, kwa hivyo wakiamini kwamba ndio njia haki kabisa ya kuweza kutengana na kwa hivyo kugawana majukumu kama ambavyo waligawana maisha, waligawana mapenzi, waligawana kila kitu, basi pia wagawane na mali ambayo wamechuma. Pengine ni njia ambayo ni sahihi kwa wao, lakini hiyo ndio hali, ndio habari kubwa ambayo inavuma saa hizi katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Achraf Hakimi, mchezaji bingwa maarufu sana nchini hapa Ulaya, katika nchi yake ya Morocco ambako ana asili nako, ingawa hakuzaliwa, amezaliwa nchini Hispania, lakini nchi ambayo ameichezea, nchi anaichezea timu yake ya taifa.
Anaambiwa kwamba hana hanani, pesa zote anazolipwa zinakwenda katika akaunti ya mamake, na mamake ndio mmiliki wake yeye, ndio mmiliki wa mali zake zote, hata ile nguo anayovaa mwilini basi inamilikiwa na mama yake. Waswahili husema kwamba hebu ncheke. Haya ndiyo hadithi na maisha hivi leo kutoka hapa GG Podcast. Asante sana.